Msanii bora ni Alikiba peke yake. Tena narudia, Alikiba mara tatu, Alikiba ndo msanii bora na mwenye tungo nzuri na zenye maadili.
Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji, sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes. Change mic.
Kama kawa bro.
Mwanangu umekuwa adimu sana, kila nikipiga simu yako muda mwingi haipatikani. Inakuwaje?
Ah, blaza, labda mambo ya network tu, lakini simu yangu iko hewani. Labda network tu.
Sawa sawa. Habari za Konde Gang?
Da mzee, Mungu na bless mzee baba. Na hivyo tumechukua ndinga mpya nini, unaona eh? Na mimi ndo dereva hiyo ndinga mzee.
Sawa sawa. Mwana Konde Gang mna shine, Konde Gang mna shine kweli kweli, inakuwaje?
Blaza, acha tu shine blaza, ni zamu yetu. Tuna shine vibaya mno na bado tutashine sana yani. Watatusubiri sana.
Watu wanasema kwamba Konde Gang hamna pesa, inakuwaje mna shine kiasi hiki?
Blaza, tungekuwa hatuna pesa blaza, hata ndinga usingeona mzee. Basi mpya kwa ajili ya mashabiki mzee baba. Ni kitu kidogo mzee baba. Ni msanii gani ambaye amenunua basi kwa ajili ya mashabiki tu? Kishaelewa, popote anapofanya show wananchi waende, wa Tanzania waende wakashuhudie. Unaona? Konde Gang baba iko vizuri, tuko vizuri kipesa, tuko vizuri kila kitu yani.
Bwana Konde Gang mlilipa milioni 600 kwa Mondi, na baada ya Harmonize kulipa milioni 600 kwa Mondi, wasema kwamba Harmonize atakuwa maskini. Inakuwaje Harmonize sasa hivi tunaona na mafanikio makubwa sana?
Blaza, unajua ngoja nikwambie kitu. Ukimpiga chula teke ujue unamuongezea mwendo. Ushaelewa? Wale walidai milioni 600 wakijua kwamba nani Konde Gang au Tembo atachemka. Ushanielewa? Lakini ndio kwanza tunazidi kufanya nini kila kukicha, yani mafanikio yanazidi kuongezeka. Ushaelewa? Na juhudi pia na maarifa na jinsi ya kujituma kwa ajili ya kazi mzee baba. Yeah.
Kwa nini Harmonize hakati tamaa? Alilipa milioni 600 kwa Mondi, lakini Harmonize hataki kata tamaa kabisa. Inakuwaje?
Hawezi kukata tamaa. Blaza, katika maisha yako ukitaka kufeli basi usikubali kukata tamaa au usikubali kukatishwa tamaa na binadamu aina yoyote. Ushaelewa? Mtu anaweza kukatisha tamaa lakini kwako unachukulia kama changamoto. Ushanielewa? Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ukishaona mbona unataka kunirudisha chini, unajitahidi unyanyuke. Ushaelewa? Unajitahidi usikate tamaa, upambane. Ndio maana mzee mwanangu nani Harmonize amepambana, ndio maana amesimama mpaka sasa hivi ndio hivyo. Mandinga ndo anazidi kuongezeka. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Hebu niambie sababu kuu ya wewe kufanya kazi na Harmonize ni nini?
Nilikutana naye Tandahimba huko mjomba, Chitohole huko. Naona tukakaa naye chini, kaniambia mwanangu nakupa kazi hapa uendeshe ndinga nini. Kaona da fresh mwanangu, ndio kama hivyo yani. Ndio maana mpaka sasa hivi tunafanya naye kazi, ni mtu mzuri tu, uko fresh yani.
Kama Harmonize ni mkorofi sana. Harmonize ni mkorofi kweli?
Harmonize sio mkorofi. Labda kwa sababu kwa mtu ambaye asiyomjua anaweza akasema mkorofi, lakini Harmonize ni mtu pisi sana, mtu fresh sana yani. Hana noma.
Kwa sababu Harmonize anajiita tembo, anajiita jeshi, basi atakuwa anawasumbua sumbua sana wafanyakazi wake.
Hayo ni majina ya kazi brother. Ushaelewa? Hayo ni majina ya kazi. Kila mtu hujua ana AKA ya kwake. Ushaelewa? Yule anaongea, yani ameongea vile ni majina ya kazi. Ushaelewa? Kujiita tembo, mbona wengine wanajiita sijui nani, sijui majina ya wanyama, ushaelewa? Hiyo kawaida tu brother. Sio kwamba ni ukorofi. Unaona? Hiyo ni kawaida kujiita, yani yale ni kutisha wapinzani, yani waogope, wow, huu jeshi. Unaona tembo, ushaelewa? Kwa hiyo ni majina ya nini? Kuwatisha wapinzani. Ushaelewa mzee baba? Lazima mpinzani akisikia kuna jeshi, kuna tembo, mtu anakaa pembeni anaogopa. Ushanielewa bro? Iko hivyo.
Sawa, ni ukiangalia kwenye mitandao maneno yamekuwa mengi sana kwamba Harmonize nyinyi wafanyakazi wake hamna nyumba, mnalala tu kwenye studio yake pale Mbezi.
Hayo ni maneno ya kuambiwa brother. Hakuna mfanyakazi ambaye hana nyumba. Kila mtu mwingine kama hana nyumba labda atakuwa kapanga, lakini sisi tuna vishuru, tuna vibanda vyetu hapa mjini, tunaishi fresh tu. Unaona? Lakini kila mfanyakazi pale ni sehemu ya kazi tu. Mtu kukicha asubuhi anaenda anaripoti pale, ushaelewa? Yaani kile ni kituo cha kazi. Sio kwamba kila mtu hana nyumba, kila mtu ana nyumba, ana sehemu yake ya kuishi na familia yake brother. Ndio iko hivyo.
Harmonize na nyumba hana?
Nyumba anazo. Sio moja, anazo nyumba. Brother, hayo sio maneno ya kuambiwa. Kuna watu wanakodi nyumba na ni mastaa, ushaelewa? Lakini Harmonize ile mjengo wake kabisa bro. Yani ule mjengo wake yani kabisa, amini mimi ninavyokuambia. Yani ule mjengo wake kabisa, yani sio kwamba ni maneno ya kuambiwa, sio maneno ya kuambiwa. Yani ile ni kazi yake, kazi ya mikono yake. Ushaelewa? Kama alivyonunua basi ndio hivyo hivyo alivyojenga nini ile mijengo mzee baba. Ushaelewa? Na ndio maana kila siku yule mwamba anazidi kufanya nini? Kushaini. Ya, anazidi kupambana yani. Unaona?
Kinachompa mafanikio Harmonize ni nini?
Ni kujituma na juhudi pia na maarifa. Ushaelewa? Unajua katika maisha usipojituma huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo yule bwana anajituma, ushaelewa? Hata kazi yake ya muziki alipanda stejini watu wanakubali, ushaelewa? Wananchi wanamkubali, wamempokea vizuri, ushaona? Anaishi vizuri na watu. Ndio maana unaona anafanikiwa. Sio mtu wa kujiproud sio hivi, yuko vizuri Konde Gang. Umeelewa? Harmonize ni mtu pisi sana. Ushanielewa mzee baba? Anajituma, ni juhudi tu. Ndio iko hivyo.
Tembo.
Tembo mzee baba.
Kijana kutoka Chitoholi.
Chitoholi huko Mtwara huko. Ushaelewa? Yuko vizuri kijana wetu. Naendelea kumsupport. Ushaelewa? Sisi wafanyakazi tunazidi kumsupport yule bwana, kwa sababu yule akipata na sisi ndo tunapata. Ndio iko hivyo bro.
Unajivunia kitu gani kufanya kazi na Harmonize?
Brother, mimi kwanza najivunia kukutana na wananchi ambao si wengi siwafahamu, unajua eh? Napenda sana kuonana na raia, kubadilishana nao mawazo, unaona? Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi navipata kwa kupitia nini? Harmonize, ushanielewa? Najivunia hivyo mzee baba.
Ulishawahi kukorofishana na Harmonize?
Hata siku moja sasa kukorofishana naye. Unaona, kama hizo ni changamoto za kawaida, sehemu yote ya kazi lazima kuna kuwepo. Wakati mwingine unaweza mimi nikakosea au yeye akakosea, lakini ndio kama hivyo. Tunaishi fresh tu.
Siku ya kwanza ambayo ulichelewa kazini kwenda kwa Harmonize pale Konde Gang, Harmonize alifanya kitu gani?
Siku ya kwanza kwenda pale Konde Gang ambao nimechelewa kazini, alimwambia tu bosi bana, masuala ya usafiri nini, foleni foleni, tumeelewana tu fresh yani. Haikuwa shida, alipokea tu fresh. Unajua ni changamoto ya maisha. Sio kwamba kila siku utakuwa unawahi tu. Kuna changamoto ya kuchelewa pia, foleni. Tunajua mjini hapa kuna jamu nini. Ndio iko hivyo.
Kuna siku niliona unaendesha ile gari ndogo ya Angela, ile gari ambayo alikuwa anamiliki Sala. Nikakuona unaendesha ile gari ndogo sasa hivi na Angela sasa hivi. Na juzi nilikuona upo kwenye V8 ile ya Harmonize. Ile V8 mzee, ulichukua muda gani kuicontrol?
Hiyo kwa sababu mimi nishakuwa ni dereva, ushanielewa bana. Mimi naendesha gari yoyote sasa hivi. Siwezi kushindwa kuendesha gari yoyote. Sio ya muda wala nini. Gari yoyote mimi ukinipa mzee, twende kazi, ndio kazi yangu. Ushaelewa? Ndio fani yangu.
Ulimuendesha Sala kwa muda mrefu sana, ilikuwaje?
Ni fresh. Yaani yule nilimuendesha, nilikuwa namuendesha vizuri na alipenda nimuendeshe. Nilimwambia bosi bana, mimi nataka huyu awe dereva wangu. Akasema fresh, ndio iko hivyo.
Hebu niambie mshahara shilingi ngapi pale kwa Harmonize? Mshahara shilingi ngapi? Konde Boy anakulipa mshahara shilingi ngapi? Hebu niambie mwanangu mbele ya watazamaji pale.
Blaza, nikisema masuala ya mshahara hiyo ni private. Ushanielewa? Siwezi kuweka kipato changu mbele ya umma. Ushaelewa? Kwa sababu kuna watu wanaangalia nini. Sasa ukimwambia mimi bana nalipwa hivi na kwa jao. Hiyo kausha hiyo bro.
Unadhulumiwa na Harmonize bwana.
Hamna kitu kama hicho. Tungekuwa na tunadhulumiwa bro, tusingekuwa hivi. Tuko fresh yani.
Hatutaki kuongea mitandaoni kwamba Harmonize hatulipi pesa.
Wapi? Hatujawahi kukosa mshahara hata siku moja. Tuko
Mega siri pale, mega siri pale, wana wajue kwani kuna ubaya gani?
Ndio maana nakwambia hatujawahi kudhulumiwa pesa. Yaani mwisho wa mwezi umepita ile patupu, hamna kitu kama hicho. Na posho posho pia zipo, tukienda kwenye show ndo kama hivyo. Ndio iko hivyo.
Tatizo ni kwamba Harmonize hata asipowapa pesa anasema kwamba msiongeongee mitandaoni, lakini pesa hawalipi Harmonize. Mimi story ninayo bro, usikwepe.
Blaza, hizo ni stories za kuambiwa tu, ni stories za mitandaoni, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Konde Gang yuko vizuri. Ushaelewa swala la mshahara, najua kabisa hawa wana familia wanataka kula na nini, unajua kuna mambo kibao tunalipa, kuna watoto wanasoma, yani kuna mambo kibao. Unaona? Kwa hiyo lazima alipe mshahara mzee baba. Tunaishi vizuri. Tungekuwa tuishi vizuri hata kazi tungeacha. Lakini tunaishi vizuri kwa sababu hela ipo. Ushaelewa mzee baba? Hakuna shida ya hela bro.
Konde Gang.
Konde Gang iko fresh.
Bwana, labda jina lako tafadhali wakufahamu.
Bwana, mimi jina langu naitwa Tongoi. Tongoi John ndio jina langu ya.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Basi fresh bro. Nashukuru sana.
Pamoja.
Tuko pamoja brother, kazi njema. Poa poa.
Msanii bora ni Alikiba peke yake. Tena narudia, Alikiba mara tatu. Alikiba ndo msanii bora na mwenye tungo nzuri na zenye maadili.
Ujue jinsi alivyo Platnumz mnyama, anabadilika hadi kwenye magari. Magari alianza na bajaji, sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes. Change mic.